Tayari. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunaamini wewe ni mwaminifu juu ya kila mmoja. Amen. Hii ni huduma ya Ujio wa Injili ikidhaminiwa na New Life in Christ hapa Tunduma mjini. Mimi ninayeongea na wewe ninaitwa Mwalimu Deo Rwesha, mwalimu wa neno la Mungu. Leo ninataka tuzungumzie kitu kinachoitwa ndoa. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Sasa kuna watu hawaziheshimu ndoa, yaani hawana heshima na ndoa zao. Ndoa zao zimekuwa kituko. Unajua kituko? Yaani ni kituko kwa sababu hazina heshima. Kwa nini hauna heshima na ndoa yako wewe kijana? Kwa nini wewe mzee huna heshima na ndoa yako? Na watu wote na malazi yawe safi, umeelewa? Kwa maana washarati, wazinzi, Mungu atawahukumu adhabu. Ndoa na iheshimiwe. Maana yake ukiwa kazinzi hauna heshima na ndoa yako. Unaona, wazinzi atawahukumu na ghadhabu, kwa maana washarati alafu wazinzi. Alafu Mungu anasema hivi, watahukumiwa ghadhabu. Ndio maana Mungu anataka tuwe wawili wawili, sio watatu. Huyo watatu nitakiwa muondoe bwana. Unanisikia wewe mtazamaji? Kwa ukishamuondoa huyo watatu, Mungu ataanza kuachilia baraka za kimadhabahu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa hauna heshima na ndoa yako, maana yake kuiheshimu ndoa yako hata kama mke wako hayupo au mume wako hayupo au uko barabarani au umesafiri au uko kufanya biashara Kenya, Uganda, heshimu ndoa yako kwamba mimi nina mke. Lakini usipoheshimu, kuna madhara yanayotokea, na Mungu anasema wataadhibiwa. Na ndio maana angalia sana watu ambao walishaacha ndoa zao hawakuziheshimu, matokeo wanayokutana nayo. Lakini changamoto nyingine inayotokea kwenye ndoa ni kwa sababu saa unapooa ulikurupuka, ulikurupuka, ulilima kilimo cha ukurupukaji, kimekuwa tanzi kwako. Kwa hiyo sasa muombe Mungu aendelee kukulinda, kwa sababu ukishatoka kwenye ndoa na ukaoa mke mwingine umezini, na Biblia imesema wazinifu hawataona ufalme wa Mungu. Haleluya! Na cha ajabu sana pale mchungaji anafungamanisha ndoa, yaani kitu ambacho ni cha ajabu ambacho kina shida sana. Ukishafunga agano la ndoa, maanake hutakiwi kuacha, maana Mungu akilisimamia na shetani akilisimamia. Sasa unatakiwa kulinda sana mke wako, usimwache, haijalishi unapitia matatizo gani, hususan kwa watumishi na watu wanaosali. Hautakiwi kumwacha vyovyote vile, hata kama tanzi iko mguuni, haijalishi mke wako ni mkopa vikoba, kama anaongoza kukopa vikoba, kwa maana hali yako, ana madeni mpaka unauza nyumba na masofa ndani, kwa maana hali yako, maana ndio uliyechagua. Ila tanzi ni ile ile inasema, ila tanzi iko pale pale.